Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, askofu mkuu wa nchi hiyo Fridolin Ambongo ametoa wito kwa serikali ya Kinshasa kuheshimu ahadi zake na kuhakikisha uchaguzi wa haki na kuaminika unafanyika Desemba 30. Akitoa hotuba yake ya mkesha wa siku kuu ya Krismasi, Ambongo amesema amani ya ukweli inayotokana kwa Yesu Kristo ni imani inayohitaji uchaguzi ufanyike katika siku iliyopangwa ya Disemba 30 mwaka 2018.
Pas tenir cette promesse, ce serait travailler à l'anéantissement de la paix.
Kuvunja ahadi itakuwa ni kufanya kazi dhidi ya amani. Amani ya kweli, amani inayotoka kwa Yesu Kristo kwa nchi yetu hii leo ni pamoja na matokeo yatakayochapishwa na yatamulika matakwa ya wananchi.
Uchaguzi wa Kongo uliopangwa kufanyika Desemba 23 uliahirishwa hadi tarehe 30 baada ya tume ya uchaguzi kutaja matatizo ya kiufundi na baada ya ghala ya vifaa vya uchaguzi kuwaka moto. Mashariki mwa DRC Beni, wakazi wamesherehekea Krismasi kwa amani bila visa vya mauaji kama ilivyokuwa katika miaka kadhaa ya nyuma. Katika siku za sherehe, ibada kanisani zimeangazia maombi ya amani, utulivu na uchaguzi huru ulio huru na haki. Viongozi makanisani wamewahimiza wapiga kura kuwachagua viongozi wenye uwezo wa kuweka mbele maslahi ya nchi na wananchi kwa kuheshimu demokrasia.
Sali, lakini kwa kusema ukweli tunalalamikia Mungu Baba wetu mwenye muumbaji wetu atutoe katika shida hii yenye tuko naye ya insécurité, kwani Beni iko mu prison. Kusema uende njia Butembo na kutanisha bamaimai na iko impossible, unafikia kila siku kwa bahati. Sasa utasema hapa tuko munini? Hatuko mugereza. Kwenda na kushamba kutafuta chakula kukule na kuwa impossible. Hauone kama tuko tu munini, tuko tu mu prison ya kweli.
Nashukuru Mungu na kufatana na hali ya inji, Mungu atusaidie na baongozi bakwe ba responsable kutafuta maéchappatoire, bafikishe maneno yabo kumwisho kadiri bali organiser élection na bafikishe vile élection kumwisho, tuone na tuone kama inji yetu inaendelea tena namna gani.